Mimi naitwa Lusajo. Kubwa tulicho nacho leo, tuna event tarehe 22 Disemba hapa Kidimbwi. Ni event ambayo inahusisha vijana kama jina lake linavyosema, inaitwa TikTok All Stars Party. Inahusisha vijana age kuanzia miaka 18 mpaka 30 mpaka 35. Na kwenye hilo kundi la vijana pia tuna kundi pia la wanafunzi wa vyuoni na ambao sio wa vyuoni. Ni party ambayo ni ya kufunga mwaka na malengo kubwa ya hii party ni kukutanisha stars wa social media, TikTok, Instagram na social media zingine. Kwa kuwakutanisha wao na fan base yao. Kushoto niko na Luvani. Luvani pia naye ni artist, lakini pia ni TikToker ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia yeye mwenyewe ni msanii wa muziki.
Kwa majina naitwa Lukman almaarufu kama Luvani ama Alhabibi Luvani jini Mahaba. Niwaambie tu sina mengi ya kuongea isipokuwa nakaribisha watu wa Mombasa na kila sehemu Zanzibar kwetu. Hii party ni ya kwetu sote, muje kuona vitu vizuri kutoka kwa watu ambao mnawafuatilia, mnapenda vitu ambavyo wanavifanya. Ni hivyo, sina mengi ya kuongea ila msubiri tu performance yangu kama Alhabibi Luvani. Nimemaliza, sina mengi ya kuongea.
Lakini anayenifuata ni Nice Wise. Nadhani kila mtu anamfahamu Nice Wise, ni mtu ambaye nadhani huu mwaka jana ameweza kupata fan base kubwa sana kutokana na activities zake ambazo anazifanya TikTok.
Yo, habari zenu, I hope you guys mko poa. Kwa majina naitwa Nice Wise, ni influencer na unaweza ukaniona sana sana kwenye mitandao ya TikTok, Instagram ama kwenye vigig tofauti tofauti, vinyimbo nyimbo hivyo. Lakini tuachane nayo, lengo ni this party ambayo ni sorry, ambayo ni TikTok All Star Party ambayo itakayofanyika tarehe 22. So ningependa kuwakaribisha watu wote. Je, unapenda kuona ma TikTokers, unaona kwenye simu yako, unatumia mtandao wa TikTok, unatumia Instagram, unapenda ma comedians na ungetamani kuonana nao, ungetamani kuvibe nao, kupiga nao bata, kucheza nao mpira, labda kufanya vitu tofauti tofauti, basi wangu usimisi tarehe 22 Disemba ni party ya funga mwaka ya TikTok All Star Party. Kiwa na wasanii wakubwa ambao unajua wewe, bado hatujawataja, lakini oya, takuwa bang bang gang gang. Noma.
Niko na Yombo Msukuma. Waga hii ni identity yake, kwa apendai kuionyesha. Lakini nadhani watu wa TikTok wanamfahamu kwa sababu mara nyingi waga anatumiaga animation ku present sanaa yake.
Okay.
Mimi nilikuwa napenda kuambia mwenye simu yoyote anaruhusiwa kuja, inayoingia TikTok yoyote yenye bando, yenye uwezo, yani yoyote, na machela zipo. Kwa hiyo njoo ushabikie mtu wako na ulewe. Kwa hiyo kama unalewa juisi, lewa binukia kule, kuna mchanga, kuna maji, ukitaka kujiua jiue, hakuna atakaye kushika. Muhimu tarehe 22 ndio hii hapo takuwepo, ni party. Ulisema party? Party.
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 Hiyo wengine wasukuma. Ni party itakuwepo jamani. Asanteni sana.
Lakini mwisho niko na Suli ambaye pia ni anafanya vizuri kwa sasa na tangu mwanzo pia naye ana fan base yake kubwa.
Kwa majina naitwa Suli. Nafahamika Sultan au Suli Boy. E bwana, kwa kujazia jazia tu tarehe 22 ni party kubwa ya matiktokers. Kwa hiyo wewe kama fans wangu mimi, fans wa Suli, wa Nice Wise, fans wa Luvani, fans wa TikTok kama fans wa kwenye mitandao ya kijamii, tunakukaribisha sana tarehe 22, usikose. Itakuwa ni show kubwa ya funga mwaka. That's it.
Hiyo party itaongozana na vitu kadha wa kadha, ikiwemo kutakuwa na beach soccer ambayo itafanyika kuanzia saa 11. Kutakuwa na stand up comedy, kutakuwa na awards, tutatoa awards recognition kwa influencers na TikTokers waliofanya vizuri mwaka huu in terms of numbers na in terms of numbers wa followers or viewership na in terms pia of number of endorsement ambazo Wamezipata. Kwa hiyo kutakuwa na recognition ambayo tutatoa siku hiyo hiyo, lakini pia kutakuwa na music performance kwa A-list artist kabisa wa hapa Tanzania. Lakini mwisho kabisa kutakuwa na music DJ, kutakuwa na party sasa yenyewe ambayo itakuwa mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi nipo hapa kuwakaribisha wote mashabiki wa hawa stars wa TikTok, lakini pia wote ambao mnapenda kupati, kwa sababu Kilimbwi tunaijua ni sehemu nzuri kwa kupati, na tumechagua siku ambayo nadhani watu watakuwa na muda, ni siku ambayo watu wanaweza wakajiachia, ni siku ya Ijumaa, ili Jumamosi waendelee kufanya vitu vingine, ndio itakuwa tarehe 22, na tickets zitakuwa zinapatikana kuanzia siku ya Jumatatu. Tutatangaza vituo ambazo tickets zinapatikana, lakini pia tutakuwa tunatoa updates tofauti tofauti namna gani ambavyo sehemu gani tutafika kwenye tickets. Sasa pia tuna mpango wa kuingia mavyuoni kufanya activation tofauti